Bana, uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu leo katika magazeti ikiwa ni Disemba tarehe 17, 2022. Tukaribishe tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya leo. Tuanze na gazeti la The Champions wanasema Croatia vs Morocco kinawaka leo, na umafia mzito, Yanga yampa Luis mkataba wa kufuru, Phil Boko waachia msala wa Geita Gold. Kocha Mganda avichua namba ya mabosi Yanga. Mabosi Yanga Nabi wafanya kikao kizito. Gazeti nyingine ni gazeti la Uhuru ambalo linasema utata nyaraka za serikali kuungua. Maagizo ya Dr. Mwinyi kwa viongozi wa umma. Gazeti la Nipashe linasema mama adaiwa kuwaua wanawe na kujinyonga. Gazeti la Jamvi la Habari linasema Rais Samia aendelea kutoa fedha katika elimu. Gazeti nyingine gazeti la Mwana Sport michezo amesema tunaanzia tulipoishia. Saido aitwa Fasta Da. Mwenyewe aanika kila kitu, Babla aanza kuaga Simba. Kitasa Yanga Sport agomea Waarabu. Gazeti la Jamvi la Habari anasema Rais Samia anaendelea kutoa fedha katika elimu, na Majaliwa asema zaidi bilioni 7 zimetolewa na serikali kuwezesha ujenzi wa majengo chuo walimu Sumbawanga. Gazeti la Uhuru linasema Simba Queens Yanga Princess akuja poa na penyewe, Rais Samia apewa 5. Gazeti la Habari Leo linasema Majaliwa achichama mikoa 12 tishio bei ya vyakula vyatajwa. Gazeti la michezo Habari Leo linasema Yanga asema polisi inafungika, Simba aturudi makosa kusajili. Gazeti la michezo Nipashe za Yanga kazi ni ile ile, try again. Mashabiki wa Simba puuzeni usajili wa Miquissone. Asema puuzeni usajili wa Miquissone. Gazeti la Machinga Samia apige mwingi EFD kwa Machinga. Gazeti la Wamachinga Sport michezo nasema dirisha dogo la usajili lafunguliwa rasmi. Mkoko ahofia mziki wa Yanga shirikisho Afrika. Haya ni magazeti ya leo.